Katika imani na wahusieni kujihesabu, kujitathmini na kutanguliza yale ambayo yatakuwa ni msaada kwangu mimi na wewe kesho. Tathmini. Ukiishi na maisha ya kufanya tathmini, itakuongoza na itakurekebisha na itakusahihisha njia unayokwenda ni ya sawasawa, njia unayokwenda sio ya sawasawa. Ukifanya tathmini utapata mahesabu, majibu utayapata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa yauma taqumu saa yuqsimu almujrimun, siku ya Kiyama, kikiwa kiyama kimesimama, wale watu waovu wataapa kwa Mwenyezi Mungu kwa yale maovu yao walioyafanya. Ma labithu ghaira saa, kule duniani Mwenyezi Mungu hatujakaa ila lisali moja tu. Waislamu, naombeni munielewe maneno haya, tutakwenda tukayaseme kesho kwenye kiyama. Hapa duniani huwezi kuyasema, ni sawa tu, lakini kwenye mahshari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna siku ngumu Waislamu kama siku ambayo kwamba itakuwa ni mauqif baina yadaillah, utasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni siku moja ngumu kweli kweli. Utasema malabithu khaira saa, sijakaa duniani isipokuwa lisali moja tu. Miaka 80 pia unaisahau duniani uliokaa, nimekaa lisali moja tu. Maana yake duniani hapa ni kuonyesha kwamba si lolote, si chochote. Lazima ufanye tathmini ya maisha yako ya kiakhira, maisha ambayo kwamba ni yenye kuendelea. Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisikika akisema, akiwaambia masahaba, mali wa mali dunia, ma ana fi dunya illa karakibi istadalla tahta shajara thumma raha wa taraka. Maneno haya akayasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mali wa mali dunia, nina nini mimi na hii dunia? Ma ana fi ad-dunya illa karakib, sikuwa mimi katika hii dunia kama mtu ambaye nimepanda kwa kipando. Istadhalla tahta shajara, nimepata kivuli chini ya mti. Thumma raha wa tarakaha, kisha pale nikapumzika nikapata raha, alafu nikakiwacha kile kivuli. Hii ndio dunia Waislamu, hii ndiyo dunia ambayo wewe na mimi tunaikumbatia, tunaifanyia tathmini. Mtoto wangu shule asome mpaka fomu ngapi, aende wapi, awe waziri wa nini, aende akafanye kitu gani, lakini hatufanyi tathmini. Kesho huyu mwanangu atakwenda kuniambia, atakwenda kunisaidia nini kwa Mungu kesho? Huyu mke wangu kesho kwa Mungu atakwenda kunisaidia nini? Umemkumbatia, haswali uko naye, umemkumbatia tu uko naye. Mtoto dini haijui, umemkumbatia uko naye. Kesho utakwenda kuyasema haya maneno, malabithu khaira saa, malabithu khaira saa. Pia Mtume Muhammad ameliweka mfano wa mambo kama haya. Umepata kivuli chini ya mti baada ya kuona nguo na jua, kisha baada ya muda ukapata starehe, alafu wewe ukaondoka, ule mti ukauacha pale pale. Kuna ambaye dunia wewe ukaondoka nayo hapa? Hakuna hata mmoja. Pata utakapopata. Ndio maana mshairi akasema, nalma badalaka minaduna fa innal mauta akhira, pata utakavyopata, mauti ndio mwisho wako. Na kwa bahati mbaya sisi imani yetu ya dini ya Kiislamu, mtu akifa hata kiatu hazikwi nacho tiani, kiatu kizuri ulichokinunua usiku nacho. Bora wenzetu sisi ni nguo nyeupe al-abyad, nyeupe unapelekwa nayo hiyo, upelekwe na thumni, vyote unaviacha hapa duniani.
Istadhalla tahta shajara, ulipata kivuli chini ya mti hapa, kivuli kile ulikitumiaje? Upo duniani hapa, hii dunia unaitumiaje? Tathmini yako kwa ajili ya maisha ya kiakhira ikoje? Jikague, swala zangu ziko sahihi kutoka alfajiri mpaka isha, na swali kwa jamaa, na swali kwa wakati, udhu wangu uko sahihi? Tathmini. Likitokea jambo kwenye ibada yangu ya swala nafanyaje? Leo watu wanazozana kwenye mambo ambayo ya kipuuzi kabisa. Unamwona mtu amechelewa mathalan swala ya magharibi, swala ya magharibi ina rakaa tatu na ina tahiyatu mbili, tahiyatu ya pili na ya mwisho. Mtu ambaye amechelewa raka ya kwanza, raka ya pili, amekuja kumdiriki imamu raka ya tatu, mtu huyu ataswalije? Na hali ya kuwa magharibi ina tahiyatu mbili. Mtu huyu amepata rakaa ya mwisho ya magharibi ya imamu, maana imamu akitoa salamu atakiwa asimame aliswali mbili, na yeye atakuwa amemuunga mkono, ameenda kwenye tahiyatu kule. Mtu huyu atafanyaje kwenye swala yake? Haya ndiyo majambo ya kufanya tathmini. Na Umar bin Khattab, Mwenyezi Mungu amradhi, anasema hasibu anfusakum, na maneno haya hakuyasema tu, ila pale alipokuwa akiisoma aya iqraa kitabaka kafa binafsika alyawma hasiba. Alipoisoma aya hii Sayyidina Umar bin Khattab aliwageukia jamaa zake akiwaambia, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Tathmini, tathmini Waislamu, dini yetu ya Kiislamu Golani ipoje? Kipi tunaongeza, kipi tunapunguza, kipi tunafanya, kipi hatufanyi? Haya ndio majambo ya kuyafanya, sio kufanya tathmini kuua, kuangamiza. Utakwenda kuyasema maneno yako kesho akhira. Ma labithu ghaira saa. Tathmini Waislamu. Kwa kumalizia, Saidna Ali siku moja alisema adunia saa, dunia ni saa moja tu. Fajaalaha twaa, ndani ya ile saa moja jaalia utii, fanya utii kwa ajili ya Allah. Wa nafsu tamaa, nafsi ni yenye kutamani. Audaha alqanaa, izoeshe kukinaya nafsi ya Islam. Mungu ameumba hivyo, na ndio maana Muhammad al-Busiri akasema wanafsu katiflu in tuhmilhu shabba ala hubbi radai wa in taftinhu yamfatini. Hiyo ndio nafsi ilivyo. Nafsi ni kama vile mtoto mdogo, atakuwa huyu ni mwenye kupenda kunyonya, ananyonya ndio chakula chake, lakini kuna muda atakiwa aambiwe basi, khalas, kunyonya basi, aingie kwenye maziwa mengine. Kama hataambiwa maziwa kunyonya basi, ataendelea kunyonya mpaka atakuwa mtu mzima. Hiyo ndio nafsi inatamani ipate upate upate upate, lakini pia nafsi hiyo hiyo iambie, itamani, ni swali ni swali ni swali ni swali ni swali. Sababu gani? Ma labithu khaira saa. Tathmini Waislamu, tuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwaka huu tunaoingia 1448 Hijiria tuufanyie kazi vizuri.